Kwanza nianze na samahani kwa kuwaeka katika pilika pilika tu za kujipanga panga, lakini mwisho wa siku tumefika. Na kwanza nashukuru sana media zote zenye zimefika hapa hivi, ni kitu kikubwa sana kwangu. Sikuwa nategemea hivi, lakini nimeona media zinajituma sana na zinasupport vijana wao ambao sisi tunafanya bidii pia. So nashukuru sana kwa love na support yenu. Kwa majina mimi naitwa Dennis Manja, aka B Classic 006. Nashukuru pia uongozi wangu wa Champion Studio. Tuko hapa hivi tumekuja kutambulisha ngoma yangu, na pia huku pia ni nyumbani. Sio Tanzania, sio mara kwanza kukuja, nakujaga kifamilia na nakuja kikazi pia. So najivunia sana kuwa Tanzania ni nyumbani pia kwangu. Na kingine ningependa kupongeza media za online za Tanzania. Nimeona wana support sana vijana, na wao ndo wametengeneza kina Diamond, kina Alikiba, kina Mbosso na wasanii wengi, kina Rayvanny, kina Harmonize, umeona ni wasanii wengi sana wametengenezwa na media za online Tanzania. So pia nashukuru sana pia leo wamekuja hapa hivi ni kwa ajili wanataka kumtengeneza B Classic pia kujulikana zaidi na kufahamika na watu wengi. Kwa wale ambao walikuwa wanijui watanitambua kupitia hizi online media. Sana nashukuru sana kwa love na support wamefika hapa. Na kitu kingine pia nashukuru uongozi wa Marioo, tumesababisha tumefanya kazi kubwa sana, inaonekana sasa hivi Tanzania na trend. Hiyo ni love kubwa sana kwangu. Hiyo sikuwa nafikiria kama kunaweza tokea kitu kama hicho yani. So ni kitu kikubwa sana kwangu, najivunia pia ndugu zangu wananisupport. Juu mimi nikiwa Tanzania huku ni kwa mamangu na nikiwa Kenya ni kwa babangu. So nchi zote mbili ni kama home. So najisikia vizuri sana kuja Tanzania, na ningependa kupongeza sana media za Tanzania zenye zina support muziki wa vijana ili wazidi kusonga mbele, watu wajitume. Ndo kama hivi B Classic amejituma leo hii niko hapa mbele yenu na kuja kutambulisha kazi yangu mpya inaitwa Pisikali. Ni ngoma inasumbua mjini sasa hivi, ukisikia kila mahali hadi imeingia trending 21 on trending. So ni kitu kikubwa sana kwangu na nashukuru sana. Niko sure ndugu zangu online media na TV ma station zote zenye ziko Tanzania zinanisupport kwa moyo mmoja, na ndugu zangu wa kule Kenya na mashabiki wangu wa Tanzania. So nimekuja kuleta mziki wangu karibu kwa mashabiki wangu wenye wako Tanzania, wenye hawajaifuatilia B Classic kwa undani. Nimekuja hapa mbele yao juu nataka kutambulisha kazi zangu na wazidi kunifahamu zaidi na kuniamini kuwa B Classic ni msanii atakuja kufanya vitu vikubwa sana, na hii ndo mwanzo tu. B Classic ni msanii mkubwa sana, wazidi kuniamini na kunisupport. So mimi nashukuru sana kwa love na support yao. Yeah.
Yes, kwa kipindi hicho nadhani
Kuna project, tunaweza sema ni project nyingi zinakuja na Marioo, na kuna zingine tushafanya already. So hii ndo ya kwanza Pisikali imetoka, na kuna project zingine tumefanya, tunashughulikia masuala na video. Na pia so project moja tu na Marioo, niko na project zingine na wasanii wengine wa hapa Tanzania wengi. So B Classic hapo na project mob sana zinakuja, watu waendelee tu kunisupport na waamini mimi ni kijana wao, sitawaangusha. Kazi zipo mob sana.
Labda tungependa Gigy, unaweza ukawajibu kwamba kuna chochote ambacho kimepelekea yeye kuweza kusababisha wewe kupata na idea ya Pisikali.
Yeah. Pisikali inazungumzia msichana mrembo. So kama kuna msichana yote mjini ni mrembo, anaweza kuwa mmoja wapo pia kwa hiyo kazi. So mimi nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo, hata wengine wote tu, wanawake wote. Yaani kila mwanamke ni mrembo, unajua. So nilikuwa nasifia wanawake wote ambao ni warembo. Ngoma inazungumzia tu wanawake. Yeah.
Okay, last time ulikuwa karibu sana Gigy, si ndio?
Yeah.
Nakumbuka hata airport alikuwa anakusindikiza, alikupokea pia. Mahusiano yako na Gigy sasa hivi yako vipi? So far.
Kwa sasa hivi naweza sema kuna vile hatuko sawa, ila hapo mwanzo tulikuwa tuna date. Ila tunajua mwisho wa siku kwenye mahusiano yanafikaga mahali yanafika mwisho. So kuna mambo fulani ya kifamilia tulipishana, tukaamua ku hold down kiasi. So tunashughulikia mambo mengine, tunapush kazi. Yeah.
Ulishajuta kudate na celebrity?
Yeah?
Ulishawahi kujuta kudate na celebrity?
Siwezi juta, juu ni kitu, hiyo ni kitu yenye ipo yani. Unaweza date na mtu fulani mkaachana. Kwenye mahusiano ipo, hata sio maceleb peke yake wanaachanaga, hata watu wengine wa kawaida wanaachanaga. Yeah.
Umezungumzia mambo fulani ya kifamilia, ni upande gani kulikuwa na matatizo? Upande wa Gigy, upande wa
Yeah?
Umezungumzia upande wa familia kuwa na matatizo, ndio maana mkaachana na Gigy. Upande upi ulikuwa na matatizo? Upande wako, upande wa Gigy?
Ni upande wa Gigy tu. Yeah.
Tatizo lilikuwa nini?
Yeah.
Ni mambo ya kifamilia hayo, unajua saa ingine tunaweka tu chini ya maji, unajua. Mimi sipendi kuongelea mambo ya mtu sana juu sitaki kumuongelea hapa sasa hivi. Juu sasa hivi nimekuja kutambulisha kazi yangu, sasa siwezi muongelea yeye sana. Hapa naongelea kazi na mahusiano yetu yalikuwepo na yakaisha. So sasa hivi mimi na focus na muziki. Yeah.
B Classic, sasa hivi imekuwa ni kawaida kuona msanii wa Kenya akiwa anaimba muziki ambao moja kwa moja ukimsikiliza unaweza kadhani msanii katoka Tanzania.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni kweli kwamba sasa hivi Kenya macho yenu yote yapo kwenye muziki wa Tanzania?
Siwezi sema macho yetu ya, unajua si ni Waswahili pia. Kenya pia kuna
Sawa, lakini na muziki wenu ambao ulikuwa unawatambulisha na ulikuwa unafanya vizuri sana kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi ukimsikia mtu kama ukisikia Otile Brown unaweza kusema msanii labda wa hapa Tanzania, kumbe Masauti labda, lakini ni msanii kutoka Kenya.
Mimi naweza sema ni Kiswahili ina grow. So unapoingia studio, unapoandika mziki, unajikuta umeimba Kiswahili yenyewe inaweza shika kila mtu. Na pia mi kingine kitu inanibeba sana na unajikuta naimba Uswahili sana. Mi ni wa huku. Huku ni kwa mazangu. Na unaelewa ukiwa na damu ya Kitanzania lazima tu utaimba hizo vitu zenye zina vibe Swahili Tanzania. Ila mziki wa Tanzania uko vizuri, mziki wa Kenya uko vizuri. So wote tuna push mziki. Na sisi ni mandugu, na tena kando na undugu pia ni mashemeji, vitu kaa hizo unajua. So tunasapotiana yani. Yeah.
Okay, uweke kwenye mizani sasa muziki wa Tanzania na Kenya.
Mziki wa Tanzania na Kenya. Naweza sema uko sawa wote, kila mtu wanajituma. Sasa hivi wasanii Kenya wanajituma, Tanzania wanajituma, so tuko level moja, tuna push mziki pamoja.
Okay.
Yeah.
Labda mimi swali langu
Unamsikizaga tu hivyo unasema huyu tukifanya kitu tunaweza vibe sana. So mimi nahakikisha nimemwambia manager bana, kuna mtu fulani mimi naona tukifanya naye kitu kutakuwa na kitu kikubwa sana. So manager naye anamsikiza na ananisikiza mimi, anaona huyu msanii wangu anaweza fit kweli naye. So tunahakikisha management yangu inashughulikia, tunafanya kazi.
Kuna mtoto wa kike hivi majuzi alijitokeza akasema ako na mimba yako, akachora mpaka kwenye bango akikutafuta kule Kenya. Sijui kama ukatoka kwenye interview ukasema umfahamu na ikawa imenyamaza hivyo, ila yule mtoto wa kike akazidi kuzungumza kwenye media akisema kwamba ana ujauzito wako mpaka sasa hivi imefika miezi 4.
Yeah. Hilo jambo ninalirudia tena, nilisema huyo msichana simjui. Na wewe kama unavyosikia huyo ni video vixen, si ndio? Na katika kazi zangu nyingi ukiangalia hakuna msichana kama huyo ameshatokea kwa ngoma yangu ama kwa video, na sinanga mahusiano na yeye. Na sisi yani kasumba yetu, yani sisi kama kabila yetu hatuachagi mtoto wetu nje yani. Ingekuwa ni mtoto wangu yani ningeenda nimchukue na niishi naye, umeona? Hakuna venye naweza shindwa kuishi na mtoto wangu. So huyo msichana simjui. Kapuri mimi nasikiaga tu huko India, na mimi ni B Classic ni wa Kenya, huyo labda ni B Classic wa India, siwezi jua. Umeona? Yeah. Ya penyewe. Sasa hiyo ndo sababu sasa. Fadhali hata umekuja ukafika kwenye sababu. Hiyo ndo sababu na ndo maana imefikia mpaka leo hii siko na yeye.
Hebu weke wazi kidogo,
yani sababu ni
Si
hatujakuelewa vizuri.
Gigimani
ndio sababu yani jamaa alivyomchukua yani ndo sababu hiyo.
ya wewe kuachana na
Na Gigi, yeah.
Si familia tena ile.
Hivyo. Alinicheat. So nikaona sio kesi, nikabidi nicheze kivyangu mimi pia.
Ukaona sio.
Yeah.
Eric Omondi ulijaribu kuwasiliana naye au ndio ulimaliza kinywaji au Gigi uliwasiliana naye akasemaje?
Si wanaume unajua huwezi fuata mwanaume kumwambia oh si nini nini. Alafu si pia tuko kwenye mziki na unaelewa tu mambo ya mziki venye yanakuanga. So mambo mengine tu tuna relax, tunatulia. You never know, labda kuna siku pia atajiingiza kwenye 18, si unajua? Yeah.
Uliongea na Gigi au uliamua kumaliza kinywaji?
Mimi nilimaliza tu hiyo story. Just sikutaka story mob sana. Imeshatokea, imetokea, so huwezi rudisha kitu nyuma. Yeah. Yeah.
Swali yangu kwa Legend B Classic.
Ilikuwa ina maana kubwa sana kwangu, inamaanisha as in wasanii tukiwa kitu kimoja tutafika mbali. So ukiangalia kama Rayvanny na Harmonize ni watu wamekuwa pamoja, ni kama familia hivyo mpaka wakafika mahali. Yaani mpaka Rayvanny akaenda akashinda BET, Harmonize naye akashinda vitu vingine vingi sana, si ndio? So mimi nilikuwa naona niliandika hiyo ngoma inaitwa One Love by the way. One Love inamaanisha wasee yani wakuwe kitu kimoja, wapendane, hata nani Rayvanny akitoa ngoma, Harmonize aposti, nani Harmonize akitoa ngoma, Rayvanny aposti. So wasanii tuwe kitu kimoja na tutafika mbali. Juu si wote ni familia. Yeah.
Labda tumalizie, una haraka sana?
hapana.
Okay.
Nilikuwa nafikiria.
Tuanze na hilo swali la Otile. Otile ni bro wangu na chenye mimi nilikuwa namwambia, yani nilikuwa namwambia asilalishe ama I mean ameshashika local anafanya international. Umeona? So nilikuwa namwambia hivyo kwa ajili ya kumchangamsha tu kwenye game set, niko na beef na Otile nini, na alinicheki, si kama mabro tukayamaliza. Ndio hivyo yani.
Wewe uliona anakwama wapi?
Si ndio hivyo nimekwambia ameshashika local anafanya international.
Mhm.
Sasa hapo international ndo aende, nilikuwa namwambia aende yani.
Ah, uliona kama anazubaa aende au?
Si ndio?
Kivipi yani?
Sio unaona tu.
Tueleweshe basi jamaa.
Yaani
Funguka, funguka basi, funguka.
si unajua sitaki kumuongelea sana hapa juu. Mimi hapa na push kazi yangu. So chenye watu nataka watu wabaki wakijua Otile ni bro wangu na anaimba mziki mzuri, tunasapotiana. Sisi tunapendana sana hivyo tu. Yeah.
Okay. Tukio la pili.
Sawa. Sio la pili la Mombasa.
La pili, ile ni love ya shabiki mwanangu, huwezi amini yani. Mimi nilifika tu airport, mimi ni msanii nikiposti naenda mahali fulani. Nikafika airport nakutana na mtoto mzuri hapo hivyo amekuja speed na mabounce wangu nilikuwa nao wakaanza kumzuia mtoto analia pale nani shabiki tu. Shida yake alikuwa anataka tu tupige picha.
Ndio.
So nikaona hii ni love ya shabiki, tukapiga picha na hiyo story ikaisha. So hakuna.
Walikuwa wengi au ulikuwa peke yako?
Walikuwa wasichana wengi sana, kulikuwa hata alikuwa na mabeshte wake.
Okay.
Sema yeye ndo alikuwa na ile yani anatamani tu yani kunikimbilia yani. Ushaona? Kitu kama hiyo, but alikuwa na mabeshte wake wengine wengi sana alikuwa amekuja nao. Yeah.
Sawa, tulikuwa tunazungumzia.
Yani manchi zote yani waende pale tu kwa YouTube channel, wasupport huyu kijana na Mungu atawabariki sana. You never know, kesho mimi nitakuja kusupport ndugu yako. So enda unisupport na mimi nitashukuru sana kwa love yenu.